Ni Jimson Natson tena kwenye habari za kimataifa, na hii ni Clouds Digital. Eneo la Masisi katika jimbo la Kivu Kaskazini limekuwa na mapigano makali katika siku za hivi karibuni kati ya kundi lenye silaha la M23 AFC na jeshi la Kongo likisaidiwa na washirika wake. Kulingana na ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu masuala ya kibinadamu OCHA, imesema mapigano hayo yamesababisha takriban watu 102,000 kukimbia eneo hilo katika muda wa chini ya wiki moja. Kati ya tarehe 3 na tarehe 6 Januari, timu ya madaktari wasio na mipaka wanaojulikana kwa jina la MSF wakishirikiana na Wizara ya Afya zilihudumia majeruhi zaidi ya 75 katika hospitali kuu ya rufaa ya Masisi na kituo cha afya cha rufaa cha Nyabiondo, amesema Stefan Gatgabel, mkuu wa ujumbe wa MSF huko Kivu Kaskazini. Lakini ameongeza kuwa mbali na kutoa huduma, vituo hivi viwili vya afya pia vimehifadhi mamia ya raia kwa siku kadhaa ambao walitafuta hifadhi ili kufaidika na ulinzi. Kufuatia mapigano haya, kikundi cha M23 AFC walichukua udhibiti wa jiji la Masisi na eneo jirani mwishoni mwa juma. Tangu wakati huo, mapigano yameendelea kusini zaidi katika eneo hilo kwenye mpaka wa Kivu Kusini. Kutokana na hali hiyo, timu ya MSF katika hospitali kuu ya rufaa ya Minova na hospitali ya Numbi, zote za Kivu Kusini, pia zinasaidia kuwatibu majeruhi wengi. Mapigano yameripotiwa katika nyanda za juu za Numbi za Minova, huku Kivu Kusini watu wamekimbia na majeruhi 84 wanatibiwa katika hospitali ya Numbi na hospitali kuu ya Minova, amesema Julian Juko, mkuu wa ujumbe wa MSF huko Kivu Kusini. Lakini timu za MSF huko Masisi, Nyabiondo, Minova na Numbi zinaendelea kutoa msaada wa matibabu kwa watu walioathirika. Mapigano haya ni ya hivi punde katika mgogoro wa miaka mitatu wa kivita kati ya M23 dhidi ya jeshi la Kongo na makundi washirika mashariki mwa DRC. Mzozo huo umesababisha maelfu ya watu kuyahama makazi yao na kusababisha hali mbaya ya kibinadamu na kiafya mashariki mwa DRC. Lakini ukiachilia mbali pia, Rwanda yailaumu jumuiya ya kimataifa kwa kuchochea ghasia za DRC Congo, ambapo waziri wa mambo ya nje wa Rwanda Olivier Nduhungirehe ameikosoa jumuiya ya kimataifa kwa kushindwa kushughulikia chanzo cha mzozo huo unaoendelea mashariki mwa DRC Congo. Katika taarifa yake kwenye mtandao wa kijamii wa X, Nduhungirehe alilaani waigizaji wa kimataifa kwa kukimbilia kulaani vuguvugu la Machi 23 ambapo M23 lilitokea eneo la Masisi hivi karibuni bila kuzingatia ukweli. Matamshi hayo yanaishutumu Rwanda kwa mara nyingine tena kwa kuunga mkono M23 kwa kauli za upendeleo, ikitaja ukiukwaji wa mamlaka na uadilifu wa eneo la DRC, alisema. Nduhungirehe aliagiza kukamatwa kwa mamluki wa Ulaya kwa madai ya kuunga mkono jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kinyume na sheria za kimataifa na kukosoa EU kwa kukaa kimya na kutoshiriki katika shughuli za uhalifu zinazofanywa mamluki hao. Waziri huyo ameongeza kuwa hakuna hata mmoja kati ya vyama hivyo vya kimataifa vilivyotoa wito wa kufanyika mazungumzo ya moja kwa moja kati ya DRC Congo na M23 ili kushughulikia chanzo cha mgogoro huo. Mtazamo wako uko vipi? Weka maoni yako chini ya video hii. Hii ni Clouds Digital.